Hi, mambo vipi wapenzi wa bunge, karibuni kwenye The Original East Media. Na basi mpenzi bunge, kama ni mara yako ya kwanza kukua hapa kwenye chaneli yetu pendwa, na kuomba ama na kusi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile tu wakati kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Basi wapenzi wa bunge, kama mmekuwa mnafuatilia stories za I am Kawe huko Instagram, basi mmepata kuona wabunge siku hizi hawalali, yani wametuletea ubuyu ama wametuletea tea kutoka Mobetto Styles. Yeah, it's true, tulikuwa tunasikia fununu fununu kwamba duka la Hamisa Mobetto anapofanyia kazi ni pachafu sana, lakini sisi yani it's disorganized, hakuna mpangilio, na sisi hatujawahi amini, manake sisi binafsi hatujakuwa hapo. Sasa wabunge ndo tumepata kuletewa clip tukaiona kama mlivyoona Kawe amepost alivyoiletewa na wabunge. Lakini huyo mbunge kwanza ametisha sana. Hebu mpigie makofi. Anyway, wapenzi wa bunge, mimi kinachonishangaza ni kwamba ukimwangalia Hamisa anavyojiremba na kujitengeneza, yani ni vitu viwili tofauti na jinsi duka lake linavyoonekana. Ama huwa anajisafisha, anajitutumua tu kufanya photo shooting. Lakini anapoishi ama hapo dukani, yani ni janga kubwa kabisa, yani hata ni aibu kabisa, manake haiendani kabisa na yeye muonekano wake. Ama ni uvivu, kwa nini hawakufagia ama kusafisha? Yani hakuna mpangilio, ni pachafu kama video inavyoonyesha hapo. Hakuna mtu anayewasingizia, yani ni video inajiongelelea kabisa. Mahali ambapo customer wanaingia, wateja wanaingia, si lazima basi jamani mpanguze, mng'arishe. Na hii Ramadhani hii watu wanafunga, ukiingia mahali pachafu kama hivyo si unashikwa na kichefuchefu jamani. Alafu mama yake Hamisa kama anavyoonekana amejikelia kwenye sakafu, boom, hata hana habari mazingira yalivyo. Lakini kama tunavyojua pia na yeye mama Hamisa ana sifa tu za kutembea na vijana wadogo pia, so probably she doesn't care, yani yeye hajali mazingira yanayowazunguka yapo vipi. Lakini hiyo ni aibu, manake pale panakuja watu tofauti tofauti, panakuja wateja, na wateja wakiona kuchafu hivyo, basi mimi sijui kama wanarudi ama hawarudi, ila anajiaibisha ama wanajiaibisha wenyewe, manake ile sio picha nzuri kabisa hii tunayoiona hapa kwenye hii video. Hapana, mimi nimekataa. Mimi ninawashauri wachukue mfano kutoka kwa Esma na mama yake. Mkiangalia duka la kwa Esma huwa pako organized, pasafi, kila kitu kimepangwa, kiko mahali pake. Kwa kifupi, ukiangalia duka la Esma kila kitu kimepangwa vizuri, hakuna mvurugiko usioeleweka na sakafu yake iko safi kabisa, yani hakuna cha kuficha wala hakuna aibu. Hamisa na mama yake kama walikuwa wanataka kushindana na mama Dangote na Esma, basi nafaa wakopi vizuri na wawaige vilivyo, manake kwa design hii hapana, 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 hapa tumekataa kabisa. Inaonekana mama Dangote anawashinda kwa kila kitu. Manake pia alimshinda mama Mobetto kumshikilia Anko Shamte, yeye akamshika Anko Shamte, amenata akanatika kabisa pale, haondoki. So kwa maoni yangu wapenzi wa bunge, kama Hamisa na mama yake wanaiga ama wanashindana na mama Dangote na Esma, basi mimi ningesema tu washindane, wamejitoa kabisa kwa moyo mzima, ama pia waige vizuri, waangalie vizuri kwa makini, wasome, wastadi kila kitu, wajitoe mwanga na sio kwa design hii, manake wanapoteza maksi kabisa, sio kwa uchafu huu jamani. Basi wabunge walikuwa wanasema kwamba wakipiga picha zao wanazopost za Mobetto Stars huwa wanapiga kwa kona kamoja pale kwenye sofa, wametengeneza vizuri hivi. Nyinyi mnadhani pale ni kama paradise, lakini ukifika hapo unabaki mdomo wazi, umechanganyikiwa kidogo, kama uko wapi, uko Kariakoo ama uko Geto fulani vile, eh? But anyway, mimi nimewapatia ushauri, tena ushauri wa bure kabisa, waende kidogo wamtembelee Esma, waangalie duka lake lilivyo, wachungulie kiasi, wajionee jinsi mtu anavyotakiwa akuwe msafi ama anavyotakiwa ajipange. Na basi uende ikawa ni kweli venye Mama Dangote alisema Hamisa ni mchafu, basi itakuwa ni mchafu kweli, manake sio kwa aibu hii. Kweli lisemwalo lipo, na kama lipo laja, basi hili lilikuwa lipo. Mama Dangote hakudanganya akisema Hamisa mchafu, manake sio kwa uchafu huu tena dukani mahali watu wanaingia, eh? Na wakati yeye mwenyewe anajua yuko famous, watu wanakuja, watu wengi wanakuja pale sababu yake yeye ni famous. Basi kukujaibisha jamani, yani mimi hata heri ningelipa mtu akuje, msichana akuje asafishe, apange kila kitu. Kama una afford kulipa lipa mapesa ufanye maphotoshoot, si pia ulipe mtu akuja apanguze, ufiche aibu. Bwana, mimi nimeanza kuamini maneno sasa, maneno mengi aliyoyasema Mama Dangote. Kweli kweli, wakubwa huwa hawakosei yani, na hawasingizii. Mama yule alikuwa anajua anakiongea nini, iki mnakiona wenyewe. Lakini basi itakuwa basi pia mama Mobetto pia na yeye mvivu, maanake pale amejiketia hata hana habari, hataki kujua hiyo sakafu inakaaje yani. Kila kitu kiko so disorganized jamani. Kwa kweli mimi hapa nimekataa mpenzi mbunge. Mimi sijui wewe unaonaje, ila unaweza ukatoa maoni yako kwenye comment section. Na pia kama ni mara yako ya kwanza, kama nilivyosema, kukua hapa kwenye chaneli yetu pendwa, na kuomba ama na kusi usubscribe na usisahau kuweka on notification yako ili usipitwe na chochote kile punde tu kinapotufikia sisi hapa kwetu mezani. Na basi mpenzi mbunge, pia usisahau kulike na hata kushare. Tukutaneni wakati mwingine. Mimi na sign out kwa sasa hivi. Kwaherini.
Khalid, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mzima huko kwa sasa ni hivi, the last time nilikulipa pesa ile ya kwanza, mauti ya kwanza. Salamu alaikum Khalid. Sasa the amount ambayo nilikulipa ya kwanza ilikuwa ni 208,000, 200,000.